Kwanza ni kufuta leseni ya dereva, sababu dereva tayari tunamshikilia na yupo kwenye hali nzuri. Kwa hiyo hatua ya kwanza tutafuta leseni yake ya uendeshaji, then baadaye tutamfikisha mahakamani muda mfupi ujao mara tutakapokamilisha upelelezi. Dereva anaitwa Mjahidi Waziri. Huyu ni Mnyamwezi, miaka 39, ni mkazi wa Dar es Salaam.
Kwa madereva wote hususani madereva wa mabasi, ni vizuri wakiendesha haya magari au mabasi haya wajue kwamba wamebeba roho za watu, na mabasi kwa sababu yanabeba idadi kubwa ya binadamu. Kwa hiyo uangalifu wao unatakiwa uwe mkubwa zaidi kuliko madereva wa aina yoyote ile, kwa sababu kama eneo hili haruhusiwi ku overtake, lakini bado ame overtake. Kwa hiyo ni vizuri kwamba nitoe wito madereva wakafuata sheria za barabarani ili kuepusha ajali zisizokuwa za lazima na kuepusha vifo ambao nguvu kazi ya Watanzania isipokuwa ya lazima. Kwa sasa sisi kama serikali ya mkoa wa Songwe tunaendelea kufikiria kwamba badala ya sasa hii utaratibu tulioweka magari kuto kupishana hapa, yani kwenye huu mlima wa Senjere namba 2, sasa ni vizuri tutataka kuweka utaratibu ambao mabasi asubuhi kwanza yaruhusi, yakishafika hapa yote yasimamishwe, baadaye yaruhusiwe kupita, badala ya kuruhusu kwanza magari mengine yakuja kutoka huko chini. Yakishamalizika mabasi, ndio utaratibu ule wa zamani uendelee kwa malori au magari mengine kupishana kwa zamu.